Mimi ni Ommy Fitness. Ngoja tuongelee makundi ya vyakula. Kuna makundi manne ambayo yamegawanyika kwenye protini, mboga mboga, wanga na mafuta. Carbs, hii neno wanga imechukua kwa upana zaidi. Wanga sio wali tu, wanga sio ugali tu. Kifupi, wanga zote ni sukari. Sio ni zote zinakuwa sukari, zinageuka kuwa sukari. Na wengi wanachukulia labda kama matunda yana sukari. Nazungumzia kile kitu ambacho end product yake ni sukari, basi inakuwa kwenye wanga. Nasema ina vitamins. Haya matunda unakula yanakupa vitamin kwa kiasi gani, yanakupa sukari kwa kiasi gani? Matunda unakula yanakupa fiber kwa asilimia 10, yanakupa hivyo vitamin kwa asilimia 10, alafu kwa asilimia 80 ndio yanakupa sukari. Huwezi kusema umefaidika. Kitu kingine ni starch. Hii yote ipo kwenye kundi moja la wanga. Carbohydrate zimebeba vitu vingi sana ndani yake. Kitu kingine ni starch. Mwingine anakuambia sijui brown bread, sijui brown rice, sijui mkate wa kahawia, haijalishi inachukua muda gani, ni complex gani, na fiber kiasi gani, zote zinabadilika kuwa sukari. And same reason, if insulin spike, insulin inatoka inafanya na storage, itatunza mengine kwenye ini, itatunza mengine nje, utakuwa na kitambi, and then kisukari, and then cancer, and then pressure, and then boom. Una magonjwa yote, legumes. Maharage, sijui choroko, sijui kunde, sijui nini, hizi zote ni wanga. Haya madude yote, hii carbs yote yameletwa na kilimo. Kwanza kulima rasmi ndio shida ilianzia pale. Tulianza kulima matunda ambayo matunda yalikuwa natural, yanaota natural yenyewe. Tulianza kulima starch. Sawa, ndio tumeanza kutofautisha sijui mkate wa brown, mkate wa nini. Mtu kwa siku anakula wali, anaamini ni wanga, anakula maharage, anaamini ni protein, anakula mboga mboga, ni ana vitamins, anaamini anakula na ndizi, ana nutrients. Wali ni wanga, maharage ni wanga, mboga mboga ni wanga, ndizi ni wanga. Kenya hapo kuna trend wameongezeka watu wenye kiwango kikubwa cha sukari. So ana kisukari mtu, na ukishapata kisukari cancer. Kama mwana hivi basi una pressure. Na ukishapata pressure utasikia mambo ya cholesterol, kisukari, yani lazima kisukari lazima kije. Umekula wewe matunda, umekula starch, umekula wali, umekula ugali, umekula makande, umekula chips, vyote hivyo. Umekula nini? Umekula sukari, lakini ukienda hospitali una pressure, nakwambia hiyo ni tatizo la chumvi. Wakwambia tu water retention sijui nini. Nazungumzia carbs zote, nikizungumzia asali is carbs, sijui juisi ni wanga, matunda ni wanga. Haijalishi ana fibers, ana complex carbs sijui nini, zote hizi ndio product yake ni insulin. Kitu ninachokiongelea hapa sio kama hivi vitu utaacha kula. Ndio maana naongelea mtu kufunga. Kufunga is very important, inakuepusha haya mambo yote. Asubuhi unakula ni mkate na maziwa, which is bad. Ukifunga the nonsense happen to you. Mara tatu mara nne, lakini vyote umekula carbs, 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 carbs. Unakula bakuli la vegetables. Sasa inasaidia kupungua. What do you expect? Hakuna aliyepata kitambi kwa kula protein na mafuta, hakuna. And hivi tumevikataa, tumeambia hizi zinasababisha cholesterol, hii inasababisha uric acid. Unategemea tutapona? So we need to be very smart. Unakula mara moja unapata utumbo wako. Ma is good thing kuliko kumeza.